Ni kwamba tukiendelea katika gazeti la Taifa Leo pale katika ukurasa ule wa pili inakuwa inajadili kuhusiana na chama cha Jubilee. Chama cha Jubilee kwa sasa kimekuwa kikikumbwa na mizozo zaidi kila kukicha, hivi kwamba ikiwa hakijulikani, je, chama hicho kitaendelea ama chama hicho kitakuwa kinadidimia? Maanake ukiangalia kwa sasa mambo hayaendi vizuri, mambo yanaenda kwenda mrama zaidi. Na ni kwamba katika chama hicho cha Azimio la katika chama hicho cha Jubilee, sema ukweli kama ilivyokujuza, ni chama ambacho kimekuwa kikikumbwa na mizozo, ambapo ni kwamba mzozo wa uongozi Jubilee wazidi kupamba moto, asasi mbili zikiidhinisha na kuharamisha wakuu wa chama. Ni kwamba mzozo wa uongozi katika chama cha Jubilee unaendelea kuchacha licha ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuandaa mkutano maalum wa wajumbe wa kitaifa wa NDC uliowatimua wanachama waasi wanaoungwa mkono na serikali, ambapo siku ya Jumatatu aliweza kumpata rais mstaafu ambaye ni Uhuru Kenyatta, ambaye aliweza kufanya mkutano na wabunge ama na viongozi katika chama hicho cha Jubilee katika baadaye alipokuwa akijadili ni baadhi ya mambo ambayo chama hicho inakuwa kinakumba, ambapo uliweza kumuona kwamba aliweza pia kuwang'atua wawili katika chama hicho ambao walikuwa wao pia ni wanachama, akiwemo Sabina Chege na Kanini Kega ambao waliweza kutolewa ndani ya chama hicho wakisemekana kwamba wao ni waasi ambao wanaunga mkono Rais William Ruto ama chama cha Kenya Kwanza, na hivyo basi kuweza kufanya kwamba chama hicho kuweza kuwatoa baadhi ya viongozi wale. Na ukiangalia basi baada ya hapo kuna hawa wasajili wa vyama ambao basi baadaye waliweza kufuatwa pale na kuweza kuelezewa kuhusiana na swala hilo, lakini baadhi ya mambo ambao waliweza kuzungumza walisema kwamba yote yawe, lakini Kanini Kega na Sabina Chege wao ndio wanakuwa wanafahamika katika chama kile. Kwa hiyo hayo yote yawe, lakini wao ndio viongozi katika chama kile, licha ya kwamba wao wawili waliweza kutolewa katika chama hicho, ikisemekana kwamba wao ni waasi wa chama cha Jubilee. Chama cha Jubilee kimekuwa kikipata hali ya sintofahamu, vuta ni kuvute, wakikosa kuelewana ni vipi chama hicho kitakuwa kinaendelea, wengi wakijiuliza kwa sasa itakuwa ndio mwisho wa Jubilee ama itakuwa inakuwaje? Hayo yanakuwa yanazungumziwa katika gazeti la The People's Daily. Pale endapo unajipatia nakala hiyo utakuwa unayasoma mengi na mengi zaidi, na pia yanazungumziwa katika gazeti la The Daily Nation pale endapo utapata nakala hiyo utakuwa unayasoma kabisa zaidi, ambapo nilikuwa nasema kwamba President Ruto recognizes Sabina Chege as my fellow party leader. Baada ya Sabina Chege kuweza kuenda katika chama cha Kenya Kwanza kule, Rais William Ruto aliweza kumtambua kama kiongozi wa chama kingine. Kwa hivyo kuonekana kwamba hatujui kama Sabina Chege yuko katika chama cha Kenya Kwanza ama yupo katika chama cha Jubilee, maanake yeye alikuwa ni kiongozi katika chama cha Jubilee. Lakini hapo basi kwa sasa wamekuwa hatujui tukiona kwamba ni nani ambaye anakuwa anamiliki chama hiki cha Jubilee. Ni mkanganyiko ambao upo kwa sasa katika chama hicho cha Jubilee, tukiona kwamba viongozi wengi sana wamekuwa wakitoka wakiingia katika chama cha Kenya Kwanza. Tuliweza kumuona kwamba pia Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kulaumu chama cha Kenya Kwanza kwamba wao wanachukua viongozi katika chama hicho cha Jubilee, akisema kwamba jambo hilo sio jambo zuri. Lakini huo ndio mkanganyiko ambao upo katika vyama hivi ama chama hiki cha Jubilee. Na hayo yanakuwa yanazungumziwa pale endapo utapata nakala hiyo katika gazeti la The Daily Nation na pia katika gazeti la The People's Daily na pia katika gazeti la Taifa Leo Utakuwa unayasoma mengi zaidi pale na kuweza kuyafahamu ni yapi ambayo yapo katika chama hicho cha Jubilee. Hii ni pwaninews.co.ke, kituo nambari 1 hapa nchini Kenya kinachokujulisha yote yanayokuwa yanajiri kwenye ulingo wa burudani, siasa na mengi zaidi. Subscribe, comment, share, alafu mambo mengi zaidi utakuwa unayapata. Kumbuka kwamba unaweza kusupport pwaninews.co.ke kupitia katika nambari ya M-Pesa 0713534506. Hayo ndio ambayo nimeweza kuendelea ndani ya magazetini siku hii ya leo.